Na nchi ya Rwanda. Busara, maarifa, watuongoze, wajalie, wajalie afya njema, busara, maarifa, watuongoze.
Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mahali hapa, Umoja wa Makanisa hapa Ngudu, tunalani kitendo hicho kilichofanywa kwa kufanya maandamano badala ya wananchi kudai maendeleo. Tunadai mambo ambayo hayaleti maendeleo.
Kwenda kueneza neno la Mungu katika nchi ya majirani zetu itaongeza undugu, umoja na mshikamano. Sisi tunapopata watu wanaotoka nje ya mipaka ya nchi yetu, tuna imani watakwenda kutangaza vizuri mambo mazuri tuliyo nayo katika nchi yetu, na kubwa likiwa ni upendo, amani na ushirikiano. Nina hakika na niwaombe, mtakapokuwa mko huko katika nchi ya wenzetu wa Rwanda, basi muweze kuwa ni watu wema, ili hata wenzetu waweze kujiuliza kwamba Watanzania hawa ni wastaarabu. Lakini
Safari hii ya kwenda Rwanda, moja ya kazi ya utume katika kanisa letu ni kupeleka injili kwa watu wote. Na kwa maana hiyo ndugu zetu wa Rwanda walipoleta mwaliko huu kwamba tukahubiri injili mahala kule, tulipokea mwaliko ule. Na ndio maana sasa tukawa tumezungumza na mkuu wa wilaya aje agane nao pamoja. Sisi katika makanisa kwa ujumla yetu haya ya Kikristo hatujawahi kusikia makanisani Wakristo wakitulalamikia habari ya swala hili, maana tunajua viongozi wa dini wapo kwa ajili ya kushauri hata serikali. Na kwa maana hiyo sisi tulisitushwa sana tulipoona wananchi wamebeba mabango yanalani kumkataa mkuu wa wilaya. Tulisitushwa sana.
Kwa niaba ya upinzani, kwa vyama vya upinzani wilaya Kwimba, kwa kitendo kilichofanywa na diwani wa kata ya Ngudu mjini siku ya ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakipinga na pia tunahitaji mamlaka imchukulie hatua kali za kisheria kama ambavyo wapinzani tungefanya, ambavyo wangetuchukulia hatua. Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutupatia mkuu wa wilaya kama huyu. Hakufanya makosa katika uteuzi wake. Mimi nahisi kwanza hakufaa kuwa mkuu wa wilaya Kwimba tu, basi angepewa mkoa, lakini Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kwa upendo wake mkubwa katika wilaya ya Kwimba akaamua kutupa mkuu wa wilaya namna hii. Amekuwa akisimamia maendeleo na kuhimiza vijana wafanye kazi. Sasa wale vijana ambao hawataki kufanya kazi wanashinda stendi pamoja na diwani wao, ndio wamekuwa wakipinga jitihada za kufanya kazi.
Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara, wakulima na viwanda wilaya hii ya Kwimba. Kwanza napenda nianze na kumpongeza mkuu wangu wa wilaya kwa kazi nzuri aliyoifanya toka amekuja hapa. Kwanza amehamasisha kilimo cha pamba. Kwimba tunaongoza kimkoa katika wilaya zote za nje ya jiji la Mwanza kwa kilimo cha pamba. Pili, tumevuka malengo katika ukusanyaji wa mapato ya ndani na serikali kuu kwa maana ya TRA. Tatu, amehamasisha watu kufanya kazi kwa nguvu zote. Mkuu wa wilaya alikosana naye wakati wa kuhamasisha kilimo cha pamba. Kulikuwa na msuguano mkali. Mkuu wa wilaya anasema ni lazima watu walime pamba ndani ya wilaya hii. Yeye akatamka hawezi kuhamasisha kwenye kata yake kulima pamba, na ndipo hapo matatizo yalianzia hapo, kutokuelewana kati ya mkuu wa wilaya na diwani wetu.
E Bwana, tusaidie. E Mungu wetu, uitazame Tanzania, uiokoe. Leta amani kwa watu wako, e Bwana, tusaidie. Okoa, okoa, e Bwana, okoa, okoa, e Yesu, okoa, okoa,